Mjumbe, mimi tabia zako za umbeombea mimi sijazipenda. Pale umekaa kwenye kijiwe cha kahawa umeanza kunizungumzia mimi.
Wanaume wenzako sisi tuna vichwa hivi viwili. Wewe una kichwa kimoja, utaniambia nini? Wewe hujakamilika bwana, una mkono wa sweta, uongo?
Mbajuni. Yaani siamini kile ninachokiona. Yaani mpaka umri huo bado una mkono wa sweta. Ha? Mbona siamini macho yangu kwa hiki ninachokiona? Yaani mauchafu yako unataka na mimi unipe. Unajiona upo kwenye hali hiyo, unataka na mimi unitie uchafu wako. Hivyo unajielewa kweli wewe? Hiki kijiji kizima kuna mangariba wangapi? Umeshindwa kupata suna wewe?
Lakini Zinduna, kuna haja gani ya kuongea yote hayo? Naomba nivumilie basi, hayo yataisha.
Acha kuongea ujinga wewe. Yaani hawa watoto wadogo wenyewe tu wanapewa suna. Iweje wewe jitu zima kama hivyo? Yaani unaongea bila hata haya, sikupenda kuwa kwenye hali hii. Muone kwanza. Wewe vipi wewe?
Nisikilize basi.
Niache bwana, wewe vipi?
Zinduna.
Kwenda huko.
Lakini Zinduna, tafadhali nifichie aibu yangu. Wewe ndo unajua nina tatizo gani. Lakini Zinduna, unaniachaje na hali hii?
Achana na mimi. Kama una hamu sana, nenda kafanye na ng'ombe.
Lakini Zinduna, hebu nisikilize basi. Nisikilize.
Alintwa mke alintwa alintwa mke alintwa mke alintwa kamlinde mkeo leo.
Halo.
Wewe bwana Kibiriti. Uko wapi kwa sasa?
Niko nyumbani hapa.
Ah, sasa nimepita mtaa wangu wa juu kule, nimemuona shemeji.
Wapi?
Na ametoka kwa nyumba mzee Magome.
Saa ngapi?
Ndio sasa hivi.
Ah, sawa.
Sawa. Mimi unajua mimi mjumbe bwana, nafanya kazi zote. Mtu mwanamke anakuwa mshenzi mshenzi, mimi nimwangalie tu analishwa na mume wake alafu nimwache. Ah?
Yangu Mbajuni, mbona kinyonge sana toka ufike hapa? Nini shida?
Ndugu yangu, hapa unaponiona nina tatizo. Maji yamenifika ya shingo. Yaani hapa nimebaki tu kutapatapa. Hata sielewi nifanye nini.
Nisikilize ndugu yangu, mimi ndo rafiki yako wa pekee niliyebakia. Ukiwa na tatizo unanieleza, mimi naweza kukusaidia.
Kwa sababu wewe ni rafiki yangu, nitakwambia, lakini naomba unifichie aibu yangu.
Mbajuni, kuna nini? Mbona kama unanitisha zaidi, nashindwa kuelewa.
Juzi alikuja mwanamke ambaye kwamba ni mwanamke wangu. Alikuja hadi mageto, lakini nilishindwa kufanya naye chochote kile. Aliondoka, sifanye naye kitu chochote.
Hilo ndo tatizo au ndo aibu ambayo mimi nikufichie?
Sio hivyo rafiki yangu Kibiriti.
Sijaingia jando. Hilo ndio tatizo kubwa ambalo kwamba linanisibu.
Hivi unachokisema mjumbe unamaanisha au ni mojawapo tu story?
Ninavyokuambia namaanisha.
Ina maana hujaingia suna au hujatahiriwa, hapo ulipo una mkono wa sweta.
Ndio rafiki yangu. Sasa mbona unanicheka?
Sasa ndugu yangu, umri wote uliokuwa nao mpaka leo hii bado una mkono wa sweta, hujatahiriwa. Unataka kuniambia wazazi wako walikuwa wapi kukupeleka wewe, kukufanyia hiyo mila, au tatizo ni nini?
Ndio maana nimekuja kwako rafiki yangu, ili mradi uweze kunisaidia. Wewe ndio mtu wangu wa karibu.
Nisikilize Mbajuni, kweli mimi rafiki yako nina uwezo wa kukusaidia, lakini kwa hapo ulipofikia baba, we hapo ndo basi.
Kivipi?
Yaani ukisubutu tuingie suna, tunawaita wale babu zako wale bibi zako wale, tunaambia waandae sanda, ina maana hapo unakufa. Unategemea watu wewe watumie nini kwako? Watumie panga, shoka, eh? Baba we hapo tena una ujanja. Ukijaribu tu ndugu yangu, kwa heri. Ushauri wangu ndugu yangu, wewe tulia hivyo hivyo, mimi nitaendelea kukufichia hiyo siri. Na watoto wa kike achana nao kabisa, sawa?
Wewe mjumbe. Mjumbe. Ah, tok tok tok, njoo njoo njoo. Ehe, babu wewe vipi? Vipi nakuuliza? Uombe yako kuchukua simu kumpigia mwanaume wangu eti nimemfumania Zinduna kwa Mbajuni. Wewe inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Una kazi za kufanya au? Nyoo mtu mzima, yaani alivyokuwa hasidi, kijiso kilivyomparama, kijiso kilivyomshuka. Muone kwanza. Nakwambia hivi tena ukome kuniharibia ugali wangu. Ukome kuniharibia kwa mpenzi wangu. Mimi nikichiti nikienda huko nikienda huko haikuhusu. Naomba unitue, unikome. Nadhani utakuwa umenielewa.
Penzi limevuja chini. Penzi limevuja chini. Kwani uongo? Nakuza kwani uongo? Wewe ukimbia mkono wa sweta? Wewe ukimbia mkono wa sweta? Nakuza binti. Eh? Wewe ukimbia mkono wa sweta sasa nikuambie sawa. Wewe njoo kwangu mimi. Ukija kwangu mimi na vichwa hivi viwili. Na vitu vinafanya kazi mama. Yaani ukija wewe ni humu tu, humu tu, humu tu. Ni wa mtoto safi. Tu mkono wa sweta una kazi huo.
Wewe, mimi hapa sija kuchekesha. Sija kuchekacheka kama usiniletee utaila taila yako. Afu kumbe hujanijua mimi ndo Zinduna mchambaji. Uliza kijiji nilichotoka kwa wananitambua. Kwa hiyo usinichukulie poa, sijui umeelewa. Naomba usiniharibie ugali wangu. Pum babu pum sasa kapumulie chooni. Nyoo.
Nyonyo mwangalie soka kwa mbaya vile.
Yako nzuri, mjalana mjaluta mpalamia ukuta ya hela upo duniani unatafutwa. Nyoo tena ukome nishakwambia.
Wewe nakwambia kitu kimoja sawa. Wewe hapo umetembea mkono wa sweta na bado nakutangazia sana tu.
Sasa nakwambiaje? Hilo ni trailer tu. Wewe endelea kuongea ongea alafu uone. Nitakujazia watu hapa mwenyewe utajuta.
Mimi ni mjumbe, ninasema kweli. Nikaanza kukunyoosha, sio kupindisha. Sio niende huku, niende huku. Mimi ni hapa tu, yani kama kuna milima, mabonde, kuna korongo na mimi nakanyaga tunaweka tu. Ni humu tu. Sasa kwambia hivi, wewe hapo umetembea na mkono wa sweta. Ala, tambo ajabu hapa kwangu. Eh? Unatishia imani kwangu, wewe. Sure.
Mzee Hamza, hivi katika hiki kijiji chetu kina tatizo gani?
Naam.
Maana viongozi wengi mi naona kama wanashindwa kujielewa, kwa sababu leo hii ukienda kwenye sekondari yetu, sekondari ile mpaka sasa haina maji, haina maabara, haina umeme, lakini sekondari ile imechukuliwa jina la mbunge wetu ambaye ni Mzava. Hivi huyu mbunge wetu anafanya nini na hao viongozi wake?
Hivi tatizo nini mzee, ukifuatilia katika hii historia ya hii Makumba ya hiki kijiji chetu, tatizo nini?
Tatizo hamna. Tatizo ni kuchelewa tu kuweka huduma hizo, lakini tayari mipango imeshapangwa kuweka maji, kuweka umeme, kuweka maabara. Hilo tatizo tayari limeshapangwa, isipokuwa tu sasa na sisi nasi ili kuwasukuma wale viongozi, wakati mkutano wa hadhara ukiwekwa, ukiitishwa, tuwe wote twende kwenye mkutano ili kusudi tusukume mambo haya unayoyaeleza ili yafanyike kwa haraka.
Ni kweli kabisa. Ila lazima tuwe na ushirikiano. Sio tunafika siku ya mkutano alafu tuzungumze hiyo mada. Ni muhimu makubwa sana mtoto atoke na maji kuanzia hapa mjini mpaka afike kwenye shule ya Mzava. Haipendezi kabisa. Unaelewana eh? Ni kama mjumbe inaniuma na pia sipendezwi kabisa na hilo jambo. Ila tuachane na mada na mambo tuwe mada nyingine. Bwana da. Na hadithi moja. Hadithi moja hii kali sana.
Naam.
Miaka ya 80 ya nyuma mtoto akizaliwa akishafikisha miezi 3 ama akifikisha miaka 2 anakuwa anaingia jando. Lakini kwa sasa kuna vijana sasa ukiwaangalia hawana. Sasa sio vijana, watu wakubwa hawajaingia jando.
Ndio.
Hii inakuwa ni aibu. Ni mpaka nashangaa, yani vijana kula siku hizi yani hawajaingia jando.
Kweli.
Yaani unajua yani vijana siku hizi mtu ana umri mkubwa lakini ukimkuta ni mkono wa sweta.
Ndio.
Ndio kwa mzee wangu mkono wa sweta.
Tatizo.
Hiyo sio kweli ese. Changamoto kubwa sana.
Sasa kuna wakati mwingine utakujitambua kwamba una mkono wa sweta.
Ndio. Ndio.
Wewe sema tu ukweli, unasaidiwa.
Kweli kabisa.
Au jamani? Lakini
Kweli.
Lakini unasikia hali kama hii inatokana labda na mila, yaani kama kabila, kuna kabila nyingine wanakataza, kuna yaani inatokana na aina mbalimbali. Wazazi wengine hawataki,